Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, wale wafuatiliaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo nimekuja na jambo adhimu, jambo kubwa, na leo tunakwenda kuwasaidia vijana wetu, watoto wetu wanaokwenda kuanza form 1, wanaokwenda kuanza darasa la kwanza na wale wanaokwenda kuanza form 1. Ndugu zangu, msaada wetu wa leo, kuna dua maalum nimeiandaa. Dua hii tunakwenda au utakwenda kumfanyia mtoto wako, yule anayekwenda kuanza form 1 na anayekwenda kuanza darasa la kwanza. Dua hii ina mambo mawili. Jambo la kwanza kwa ajili ya fahamu, jambo la pili kwa ajili ya kuhifadhi masomo yake, lakini la tatu la ziada kwa ajili ya kumwekea ulinzi. Kwa ajili ya kumwekea ulinzi. Kwa nini nimesema ulinzi? Wako baadhi ya watu wanawaharibu watoto wa watu wakifika mashuleni. Ndio unaweza ukamwona mtoto darasa la kwanza alikuwa mzuri, darasa la pili alikuwa mzuri, darasa la tatu alikuwa mzuri, lakini ghafla unaweza ukamwona mwanao amechange. Inafikia hatua mtoto anakwenda shuleni asubuhi yuko mzima kabisa, akiingia darasani tu mtoto kichwa kinauma. Inafikia hatua mwanao yuko vizuri akiwa nyumbani, akifika darasani macho haoni. Leo wallahi ladhimu, chunguzeni katika maskuli haya mengi sana, tamkuta mtoto miaka 10, 11 tayari ana matatizo ya macho. Sina maana kwamba maradhi ya macho hayapo, watu hawawezi kuugua macho, hapana, lakini kuna baadhi ya maradhi yanatengenezwa na wanadamu wenzetu ambao si wengine ni wachawi wakishirikiana na mashaitani ya kijini. Ndio maana tunaleta dua kama hizi, adhkari mbalimbali, ili kukusaidia wewe ndugu yangu katika imani, kumfanyia mwanao ili mwanao awe katika hali iliyokuwa nzuri na apate masomo katika hali iliyokuwa nzuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuepushe na kila shari ya washirikina. Kwa hiyo tukaamua siku ya leo tulete hii dua maalum, na maana yangu ya kwamba dua hii uifanye wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka kufanyie mtu basi lazima utamlipa. Ukimshughulisha mtu lazima utamgharamia. Nataka hii nakupa ufanye wewe mwenyewe, ufanye wewe mwenyewe. Hii kuna njia mbili, utamsomea alafu utasomea na maji. Yale maji atatumia kuyanywa mtoto wako kwa muda wa siku takriban kwa uchache siku tatu. Utafanya kazi hii kwa mwanao, na walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kheri katika hili. Kwa hiyo hii ni zawadi leo nataka niwapeni Waislamu na si Waislamu, hata wale wasiokuwa Waislamu wakihitaji na wao wanaweza wakatumia vile vile. Kwa hiyo ishike zawadi hii, ikamate, nenda kaifanyie kazi. Na imani sasa ushachukua peni yako na karatasi ili uweze kuziandika hizi dua ambazo nakwenda kukusomea na kwenda kukupa hivi sasa. Kamata peni na karatasi, anza kuziandika sasa. Anza kuziandika sasa. Wallahi lazimu itakusaidia sana. Nakumbuka miezi mingapi nyuma iliyokwisha tulikuwa na dua maalum kwa ajili ya wanafunzi wale wa form 4 waliokwenda kufanya mitihani yao ya taifa. Wallahi, na kwa pia ndugu yangu Islamu, wanafunzi wale 90% niliowafanyia zile dua, wengi wamefaulu shekhi, pata alama za juu sana katika mitihani yao.
Wako dada zangu wa Zanzibar wengi wamenipigia simu, wengine mpaka kunitumia zawadi mbalimbali kwa zile dua Shekhe. Kwa hiyo hizi tunapozileta hizi tusizipuuze, tuzifanyie kazi. Zina manufaa makubwa sana hizi dua Shekhe. Ile leo utakuta mtoto wako wewe shekhe, maskini ya Mungu, ana akili nzuri, anafanya vizuri, lakini ghafla utakuta mtoto wako anaanza kushuka, anashuka, anashuka. Kumbe kuna watu wanawafanyia siri watoto wetu hao. Na sikudanganye mtu ndugu yangu, ushirikina, uchawi upo. Uchawi upo. Alirogwa hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alirogwa shekhe. Itakuwa mimi na wewe? Itakuwa mimi, maana kuna wako baadhi ya watu wengine wakizungumza anakuambia hakuna mambo kama hayo bwana, imani tu hizo bwana. Ukimsikia mtu anakuambia hakuna mambo kama hayo, imani tu hizo bwana, huyo mtu mchunguze vizuri shekhe. Huenda kama sio yeye basi wanayemzunguka wale ndio shughuli zao hizo shekhe. Kwa hiyo tunapozungumza haya kama vile tunawaharibia kazi zao, tunawaharibia kazi zao. Kwa hiyo leo nayazungumza na leo ninawapeni hii ichukue maana yangu, nenda kafanye wewe mwenyewe, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia na atamfanyia wepesi mwanao katika swala zima la kudaka masomo, katika swala zima la ufahamu na kuhifadhi masomo yake inshallah. Sasa chukua peni na karatasi, mimi Mwenyezi Mungu anijalie niweze kuisoma dua hii na baada ya kuisoma na kuomba na wewe iandike, iandike, na nitasoma neno moja moja, nitalirudia neno moja moja ili uweze kulishika na uweze kulifanyia kazi inshallah. Cha kufanya, utamchukua mwanao kwanza, muogeshe maji yawe safi. Akishaoga maji tayari, mwanao atalazimika achukue udhu, na wewe mwenyewe msomaji uchukue udhu, wewe mzazi uchukue udhu. Baada ya kuchukua udhu wewe mzazi, na hapa nitoe angalizo moja. Inawezekana mzazi yeye kusoma hajui, kusoma hajui, basi unaweza ukamtafuta ustadhi wa karibu ukampa maelekezo haya akamsomea tu mwanao, wala haina shida, wala haina shida. Mtafute tu mwalimu, ustadhi wa karibu au imamu, mwambie msomee mwanangu dua hii, basi atamsomea, wala haina shida. La umeshindwa kabisa we mwenyewe kumtoa kusomea mwanao, basi sisi kituoni kwetu hapa inshallah kuna maji maalum tunayaandaa hivi sasa, hayajapatikana, hayajakuwepo, lakini tunayaandaa haya, tutakuja kuyatoa tarehe 10 ya mwezi huu Januari. Kwa hiyo basi, kama itakuwa huko umekosa mtu wa kukusomea, hujampata ustadhi wa kukusomea, jiandae tarehe 10 uje utapata maji hayo, lakini utaandaa na sadaka. Huwezi kuyapata bure kwa sababu chupa zile tunazinunua kwa ajili ya kupikia yale maji. Kwa hiyo utayapata kwa njia hiyo. Lakini kama yupo mtu huko unakoishi anaweza akakufanyia, ama wewe mwenyewe unaweza ukasoma, wala una haja ya kuja huku, kwa sababu hayo maji yenyewe ni maji ya kawaida tu, sio maji sijui ya kutoka wapi, siwezi kukwambia si kuna maji ya Zamzam, la, ni haya haya ya kawaida tu ndio utakwenda kuyafanyia kisomo hiki. Kwa hiyo kama utaweza wewe mwenyewe nyumbani, hata mwenyewe fanya huko nyumbani kwako, wala haina shida Sheikh, wala haina shida. Na ukiswanya labda kuna sehemu hujaelewa vizuri, namba yangu ya simu ni hii 0740 50 34 54, 0740 50 34 54. Twende mwanafunzi wangu sasa nikupe hii inshallah ili uikamate uifanyie kazi. Tunaanza sasa. Ushamchukulisha mwanao udhu tayari na mwenyewe umechukua udhu wako tayari, basi inapendeza mkaelekea kibla. Baada ya kuelekea kibla, mkamate mwanao kichwa. Unaweza kumshika kichwa mwanao alafu ukawa unasoma dua hii. Utasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma, Allahumma, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al alhazan idha shi'ta sahla. Rabbi shlah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahil fathi, bismillahil fathi, bismillahil fathi, bismillahil fathi, bismillahil fathi, bismillahil fathi, bismillahil fathi. Neno hili hapa utalirejea takriban mara 10. Ukimaliza hapo utasema tena Allahumma inni as'aluka fihima nabiyin wa hafidhan almalaikat almuqarrabin. Allahumma inni as'aluka fihman nabiyin wa hafidhan almalaikat almuqarrabin. Allahumma ij'al lisani amira bidhikrika wa qalbi ghashiyatika wa sirri bita'atika innaka ala kulli shay'in qadir. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma inni tawakkaltu alayka wa sallamtu amri ilayka la malja wala manja minka illa ilaika. Allahumma inni tawakkaltu alayka wa sallamtu amri ilaika la marja wala manja minka illa ilaika. Dua hii utairejezea wakati unasomea yale maji. Basi kwanza utamsomea kawaida, baada ya kumsomea kawaida alafu unachukua maji sasa yale. Wakati unasomea yale maji, basi pumzi yako iwe inaangukia mle katika yale maji ambayo unamsomea. Kama atakuwa huyo mwanafunzi huko naye hapo ulipo, pengine yeye anaishi mbali, ni mwanao labda anaishi mbali, basi unaweza ukayasomea maji peke yake bila kumsomea yeye, ukasomea maji peke yake alafu ukampelekea maji hayo akatumia kuyanywa, mengine akatumia kujimwagia katika kichwa chake. Afanye hivyo. Mfano shule inafunguliwa tarehe 13, basi yeye maji hayo anywe tarehe 10, anywe tarehe 11, anywe tarehe 10, anywe 11 na amalize tarehe 12. Amalize tarehe 12, kwa maana atakuwa ameanywa kwa muda wa siku takriban 3. Hapo nakuwa umemaliza kabisa mama yangu au baba yangu. Kwa hiyo inshallah yule ambaye atakayetaka dua hiyo basi aichukue hiyo nilosema na aifanye kazi, aende akafanye hivyo ambavyo nimeelekeza. Na kama utakuwa umekosa mtu wa kukufanyia huko, basi kama nimeelekeza kwamba tunayaandaa sisi hapa maji, tutayatoa siku ya tarehe 10. Maelekezo yake inshallah, namba simu nimeitaja hapo 07 40 50 34 54. Isipokuwa kama utayataka haya kwetu sisi, basi uweke oda mapema, kwa sababu haya tutayaandaa kwa idadi ya watu maalum. Kwa hiyo uweke oda mapema ili uweze kuyapata maji hayo. Unayapataje? Basi inshallah utapiga simu, utaelekezwa namna ya kuyapata maji hayo. Lakini hatuyasafirishi. Maana kuna mwingine mkoani anasema, shekhe bwana nisafirishieni. Naogopa kusafirisha kwa sababu haya ni maji. Huwezi jua umeweka kwenye gari au umempa mtu ameweka nini, huwezi jua kwenye gari shekhe. Anaweza kampa mtu akadhurika ikawa mtihani. Isipokuwa wale wanaokaa mikoani au wanaokaa nje ya nchi, kama watahitaji zoezi hili, kuna utaratibu wao maalum tutawafanyia. Kama yeye mwenyewe hawezi kusoma na hakuna mtu wa kumsomea, basi tutamwambia akamate maji yake, alafu anaweza akafanyiwa dua hii online moja kwa moja bila tatizo lolote lile, kwa watu wa mikoani. Ila wa hapa Dar es Salaam basi watakuja kuyachukua maji haya wao wenyewe insha Allah. Una maswali, una maoni, inshallah namba nimetoa hapo, unaweza ukauliza, au kama kuna sehemu hujaelewa basi unaweza ukaelekezwa. Hii ni dua maalum Kwa ajili ya wanafunzi ambao wanaokwenda kuanza darasa la kwanza na wale wanaokwenda kuanza form 1 biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.